Sehemu iliyopita ilikuwa ni sehemu ya 7 ya mpango maalumu katika msimu huu wa mwisho kabisa, msimu wa 6. Kama unakumbuka vizuri, pale ambapo tulikuwa tumeishia ilikuwa ni pale ambapo akina Matayo Mulumbi walikuwa wanazidi kupata taarifa kadri vile ambavyo alikuwa anazidi kufuatilia kuhusu hawa wamiliki wa nchi walikuwa ni akina nani, na sasa walikuwa wameshajua kitu kinaitwa BOU, kwamba kuna watu wazito ndani ya serikali walikuwa wanawasiliana na akina Nasa Hemedi. Lakini pia Bwana Matayo Mulumbi alikuwa anamtaka Dr. Genevieve kumpigia simu rais ili kusudi wapate kumuuliza alikuwa amefikia wapi juu ya kile ambacho alikuwa anasema kwamba hati ambayo ilikuwa imesainiwa kusudi Peter Oguma anyongwe kule gerezani. Kilichoendelea, karibu sana katika sehemu hii, ni sehemu ya 8 katika msimu huu wa 6. Mimi naitwa Felix Mwenda. Lakini pia rais alituahidi kutupatia marejesho kuhusu lile swala la hati ya kifo cha Peter Oguma. Kuna lolote ambalo wamekwambia kuhusiana na hilo pia? Hapana Matayo, kusema kweli kabisa hajaniambia lolote. Inashangaza sana kusema ukweli, kwa sababu jana alitupatia ahadi kwamba angekutupatia marejesho mara baada ya kufuatilia jambo hilo. Ina maana mpaka sasa hajapata majibu ya nani aliyegushi hiyo hati. Sijafahamu bado na kitu gani ambacho kimesababisha mpaka sasa asitupatie marejesho. Mpigie simu. Matayo alikuwa anazungumza vile. Lakini Matayo, ni kwa nini tusisubirie mpaka atakapotujulisha yeye mwenyewe? Genevieve aliuliza vile swali. Nahitaji kuzungumza naye sasa hivi hapa. Mpigie simu. Peter Oguma alitengenezewa kesi na akahukumiwa kunyongwa. Na siku chache mara baada ya kuhukumiwa kunyongwa, adhabu yake imetekelezwa. Na mara baada ya kumuuliza rais ni kwa nini hati imesainiwa haraka kama vile, alishtuka na kukana kabisa kwamba yeye hajasaini hiyo hati ya kifo. Na akatupatia ahadi ya kwamba atalishughulikia swala hilo na kupatia marejesho. Nataka kujua amefikia wapi kwenye swala hilo. Ni akina nani waliogushi hiyo hati na Peter akanyongwa? Jambo la Peter limepelekwa haraka sana, lazima ipo sababu nyuma yake. Huyo Peter Oguma japokuwa alikuwa ni jasusi wa Rwanda hapa nchini Tanzania, lakini pia alikuwa na mahusiano na Nasa Hemedi. Mpigie simu rais sasa hivi. Alikuwa anazidi kusisitiza vile Bwana Matayo. Genevieve alichukua simu yake na kisha kutafuta namba ya rais na kumpigia simu. Ilipoanza kuita akampatia Matayo, ambaye huyu aliweka katika sauti ya nje, yani loudspeaker, na kuiweka mezani ili kusudi kila mmoja apate kusikia. Halo mkurugenzi, alianza kuzungumza vile Rais Charles Makanyagelo. Mheshimiwa Rais, shikamoo. Unazungumza na Matayo Mulumbi hapa. Oh Matayo, vipi habari yako? Mnaendeleaje wewe pamoja na wenzako? Sisi tunaendelea vizuri kabisa Mheshimiwa Rais, pole sana pia na majukumu. Nakushukuru sana Bwana Matayo. Mkurugenzi amenidokeza juu juu kuhusu maendeleo yenu, mnakwenda vizuri sana eh? Muda wote mkihitaji msaada mimi niko tayari kwa ajili ya kuwasaidia Matayo. Tunashukuru sana kwa hilo Mheshimiwa Rais. Sasa nimekupigia simu hapa, nilikuwa nahitaji kupata mrejesho kuhusiana na lile swala la Peter Oguma, kwa sababu ulituahidi kwamba utafanya uchunguzi na kutupatia marejesho. Tunahitaji kujua nani waliogushi ile hati ya kifo na Peter akanyongwa. Alikuwa anauliza vile swali Bwana Matayo. Matayo, sijakupatia marejesho kwa sababu swala lile ni gumu kidogo. Mheshimiwa Rais, kama wewe hukusaini ile hati ya kifo ulikusudi Peter Oguma anyongwe, basi kuna watu lazima waligushi ile hati na Peter Oguma akanyongwa. Mheshimiwa Rais, tunaamini kabisa kwamba Peter alitengenezewa kesi na kuhukumiwa kunyongwa. Waliogushi hati hiyo lazima ni mtandao ambao ulimtengenezea kesi ya mauaji. Tunamfuatilia huyu Matayo. Alikuwa anazungumza pale Matayo, lakini rais alimkatisha kwa kumuita Matayo. Nimekwambia kwamba swala hili ni gumu zaidi ya vile ambavyo nalichukulia wewe Matayo. Nitalifanyia kazi na pale ambapo atakapokuwa nimekamilisha uchunguzi wangu basi nitakujulishia, ni sawa? Sijui umenielewa vizuri hapo Matayo. Nimekuelewa vizuri Mheshimiwa Rais. Kuna jambo jingine labda pengine? Ndio Mheshimiwa Rais. Katika uchunguzi wetu kumeibuka kikundi ambacho kinaitwa BOU. Unafahamu chochote kuhusu hicho kikundi Mheshimiwa Rais?
Wanasema kwamba BOU Matayo? Ndiyo Mheshimiwa Rais. Taarifa tulizonazo ni kikundi cha watu 12 wenye mafunzo makubwa ambacho kinaongozwa na mwanadada anaitwa Tabia Mkiwa. Ndani ya serikali mko na kikundi kama hicho Mheshimiwa Rais? Hapana Matayo, hii ni mara yangu ya kwanza kabisa nasikia kutokea kwako kuhusiana na hicho kikundi. Wanasema kwamba kinaitwaje? Ni BOU Mheshimiwa Rais. Nini maana ya BOU? Bado hatujajua Mheshimiwa Rais, lakini Mheshimiwa Rais nimekuuliza swali hilo kwa sababu mfumo wake wa mawasiliano unafanana kabisa na mifumo ya mawasiliano ya siri ambayo mlionayo nyinyi viongozi wakuu wa kitaifa. Ili kusudi kuunganishwa na mfumo huo lazima uingize namba maalum za utambulisho. Hayo ni maajabu kabisa Matayo, kwa sababu hakuna kitu kama hicho ndani ya serikali. Fanyeni uchunguzi muweze kujua kwa undani zaidi kuhusiana na hicho kikundi, alafu utanipatia marejesho, sawa? Sawa Mheshimiwa Rais. Matayo, lakini unafikiri kwamba hicho kikundi kina mahusiano yote na wale wahuni ambao mnawatafuta nyinyi? Kuna dalili hizo ndio Mheshimiwa Rais. Basi fanyeni uchunguzi wa kina kuhusu hicho kikundi. Tutafanya hivyo Mheshimiwa Rais. Vizuri. Endelea kunijuza kila pale ambapo mnapata kitu. Alizungumza na Mheshimiwa Rais na kisha alikata simu. Sijaridhishwa kabisa na jibu la Mheshimiwa Rais kuhusu swala la Peter Uguma. Sasa kama yeye sio mtu ambaye alisaini hiyo hati, hili ni swala rahisi kabisa kumuuliza mkuu wa gereza hati hiyo ilifika vipi kwake na kisha waanze kutafuta watu waliohusika. Ni swala rahisi tu. Gosogoso alikuwa anazungumza vile. Rais anasema kwamba tuendelee kusubiria. Na sisi hatuna namna, tutasubiri japo sababu alizozitoa hazina mashiko kabisa. Nina mitazamo miwili kuhusu swala hili la Peter Uguma. Huyu jamaa alikuwa ni jasusi wa Rwanda hapa nchini Tanzania. Na tunaambiwa kwamba alikuwa katika misheni maalum ambayo hatujui kabisa ni ipi. Na pia alikuwa ametumwa na nani kwenye hiyo misheni. Nahisi kabisa kwamba labda serikali waligundua kile ambacho alikuwa anakifanya hapa nchini na wakaamua kumaliza tu kwa namna kama ile. Na kama serikali inahusika basi lazima rais naye atakuwa anahusika kwenye jambo kama hili. Matayo alikuwa anazungumza vile. Kama ni hivyo sasa, ni kwa nini rais anakana kabisa kwamba hahusiki na ile hati ya kifo cha Peter Uguma? Gosogoso aliuliza vile swali kwa ukali. Mimi naweza nikamtetea rais katika swala hilo, alizungumza vile Dr. Genevieve. Majukumu ya kuzuia ujasusi yamekabidhiwa kwa shirika la ujasusi la Tanzania. Na mpaka sasa shirika letu halina taarifa zozote kuhusiana na operesheni za kijasusi za Rwanda hapa nchini Tanzania, na wala hatuna taarifa zozote kwamba Peter Uguma ni jasusi. Hii taarifa kwa mara ya kwanza kabisa nimekuja kuisikia hapa kwenu, na mimi sikuwa najua kabisa. Na kuna wakati najiuliza sana kuhusu vyanzo vya taarifa kama hizi, kama ni vyanzo sahihi kweli. Alikuwa anazungumza vile Dr. Genevieve. Sasa kama shirika la ujasusi la Tanzania hamna taarifa za operesheni za kijasusi ambazo zinaendelea hapa nchini kutoka nchi jirani, wakati raia wa kawaida tu wanazo hizo taarifa, basi kuna udhaifu mkubwa sana kwenye shirika hilo. Yaani kama mimi ndio ningekuwa ni kiongozi wa shirika, ningejitathmini kama kweli nafaa kuongoza shirika la ujasusi lenye kubeba dhamana kubwa ya ulinzi wa taifa letu. Maana taarifa kama hizi watu wa kawaida tu wanazo, alafu shirika hamna taarifa. Matayo alikuwa anazungumza vile na kumfanya Genevieve atoe kicheko kidogo. Naelewa vizuri kabisa kile ambacho anamaanisha Matayo. Lakini shirika letu la ujasusi sio dhaifu kabisa na linafanya mambo makubwa sana kwa nchi yetu. Kuhusu kujitathmini, siwezi kabisa kufanya kama hivyo, kwa sababu nafaa kwa 100% kuongoza shirika hili la ujasusi. Na tukirejea katika suala la Peter Uguma sasa, bado ninasimamia msimamo wangu kwamba serikali haina mkono wake kabisa kwenye suala hilo, kwa sababu kama kungekuwa na mkono wake basi lazima jambo hili lingeanzia katika shirika letu. Dr. Genevieve alikuwa anazungumza vile. Genevieve, kuna siri nyingi sana katika serikali na kuna mambo mengi yanafanyika kwa siri mno na nyinyi hamwezi kabisa kuyajua. Ni kweli kabisa hilo, hata mimi nakubaliana nalo. Kwa sasa ninapolitazama mimi jambo kama ile, upande mmoja na huo kwamba inawezekana kabisa serikali na jamani, kuna simu naona inapigwa hapa katika namba ya Martha ile ile ambayo anatumia Tabia. Ruby alizungumza vile kuwakatisha wale ambao walikuwa wanazungumza, na muda wote Ruby alikuwa kimya tu kwenye kompyuta yake, alikuwa anaendelea na kazi.
Inatoka kwa nani hiyo simu? Matayo aliuliza vile, na huku alikuwa anavaa spika za masikioni kusudi aweze kusikiliza mazungumzo. Naona inatoka kwenye ile namba ya mkuu wa BOU. Ruby alizungumza vile kisha wakaanza kusikiliza mazungumzo haya. Alo mzee, shikamoo. Ilisikika sauti ya mwanamke mara baada ya kupokea simu ile. Maraba, vipi, unaendeleaje? Sauti nzito ya mwanamume iliitikia vile upande wa pili wa simu. Ni sauti ya rais. Matayo alizungumza vile kwa mshangao mkubwa kweli kweli mara baada ya kusikia sauti ile na kuitambua kabisa kwamba ilikuwa ni sauti ya Rais Charles. Naendelea vizuri kabisa mzee, Tabia alikuwa anajibu kutoka upande wa pili wa simu. Sasa Tabia, nimekupigia simu hapa kukupatia angalizo, we have a problem. Tatizo gani tena Mheshimiwa Rais? Kuna watu wameshajua BOU na wameshaanza kuchunguza kujua hii BOU ni kitu gani. Wamegundua vipi sasa mzee? Kwa sababu BOU ni kikundi cha siri mno. Wamejua vipi? Hata mimi pia imenishangaza sana Tabia, kwa sababu sikuwa nimetegemea kabisa kama kuna yeyote angeweza kugundua kitu kama hicho. Mzee, unaweza kuniambia ni akina nani ambao wamegundua BOU? Kuna watu fulani niliwapatia kazi fulani ya siri waifanya, kwa bahati mbaya wamefukua mpaka wakafanikiwa kuikuta BOU. Lakini usijali kabisa, kwa sababu hawataweza kabisa kugundua kitu chochote kile. Ni kitu gani hasa wamekifahamu kuhusu BOU mheshimiwa? Hapana, hawajajua sana, lakini kwa sasa futa operesheni zote. Tufute operesheni zote mkuu? Ndio. Lakini mzee, tumeshapiga hatua kubwa sana katika operesheni zote. TP Doro atakuwa hapa kesho. Lakini unasema kwamba unataka tufute operesheni zote kivipi tena? Alikuwa anauliza pale swali Tabia. Kilipita kimya kifupi na kisha rais alizungumza. Okay, sawa basi endelea tunazo operesheni. Genevieve yuko pamoja nao hao watu. Nitamtumia Genevieve kuwavuruga watu hao kuhusu BOU. Alikuwa anazungumza pale Mheshimiwa Rais. Sasa wanashukuru sana Mheshimiwa Rais. Tabia, kuweni makini sana kuanzia sasa, hasa wewe ambaye ni tayari umekugundua kwamba ndio kiongozi wa BOU. Ni namna gani sasa Mheshimiwa Rais wamefanikiwa kujua kuhusu mimi? Ni kama nilivyokuambia, mkurugenzi Genevieve yuko na hao watu. Kwa atatusaidia kujua ni namna gani wameweza kugundua kuhusu BOU. Jitahidi kuwa makini sana Tabia. Mzee anaweza kujua hao watu ni akina nani? Usijali kabisa Tabia. Nitalimaliza tu hili jambo. Nyinyi endeleeni tuna mipango yote kama ilivyopangwa vizuri. Alizungumza pale Mheshimiwa Rais na kisha kukata simu. Mara tu simu ilipokatwa kwa kasi ya umeme, mkono wa Matayo ukaitoa bastora na kumwelekezea Genevieve ambaye huyu macho yake yalimtoa kwa hofu kubwa kweli kweli, kwa sababu hakuwa amelitegemea kabisa jambo kama hilo kuweza kutokea. Papi Gosugosu ambaye sura yake ilijaa hasira alipiga hatua na kisha kumsogelea Genevieve, na mara simu yake Genevieve ilianza kuita pale pale. Matayo alichukua na kisha kutazama mpigaji. Kwenye kioo cha simu hiyo kulikuwa na jina la sponsor. Pokea simu haraka, alizungumza pale Matayo. Asiwezi kupokea simu. Genevieve alikataa kabisa kupokea simu hiyo. Ndani ya sekunde 3 kama hutaipokea hiyo simu, basi nitazamisha risasi kwenye kichwa chako. Hunijui vizuri kabisa Genevieve, so don't try me. Alikuwa anazungumza pale Matayo. Genevieve aliogopa kweli kweli na kisha alichukua ile simu, lakini kabla hajapokea Matayo alimtaka kuweka katika sauti kubwa ili kusudi wote waweze kusikia. Ukijaribu kufanya ujinga wowote ule na kufumua ubongo wako sasa hivi Genevieve. Alikuwa anazungumza pale Matayo na kumwekea Genevieve bastora kichwani, na huku akiwa anatetemeka kweli kweli mikono akapokea simu ile Genevieve. Alo Mheshimiwa Rais, alizungumza pale Genevieve. Genevieve, tafadhali sana, kama uko karibu na kina Matayo naomba utoke nje kidogo, kuna jambo muhimu sana nataka nizungumze na wewe. Tayari niko nje Mheshimiwa Rais. Ninajiandaa kuondoka hapa. Usiondoke kwanza, sawa mahali hapo. Nataka kujua ni namna gani akina Matayo amefahamu kuhusu BOU. Ni wewe ndiye ambaye uliwaambia ama namna gani? Hapana Mheshimiwa Rais, mimi sijawaambia chochote kile. Sasa wamejua vipi kuhusu BOU? Hata mimi sijui kabisa wameifahamu vipi Mheshimiwa Rais.
Sitaki wao waendelee kutafuta chochote kuhusu BOU. Fanya kila kitu ambacho naweza kuhakikisha unaondoa kabisa katika jambo hilo, sawa? Hiyo ndio sababu nikataka wewe uwe kiongozi wao. Sikuwa nataka mambo kama haya yaweze kutokea baadaye. Kaa hapo hapo, usiondoke kabisa, na uhakikishe unaondoa kabisa katika jambo hilo. Sawa? Waelekeze sehemu nyingine tofauti kabisa, waendelee kufuatilia huko, waachane kabisa na BOU. Sitaki waendelee kuichimba BOU kwa sababu wataharibu operesheni muhimu sana. Sijui unanielewa vizuri kile ambacho nazungumza, Genevieve? Ndio, nimekuelewa vizuri kabisa mzee. Fanyia kazi hilo jambo nilokuambia. Sitaki kusikia tena hao jamaa wanaendelea na swala la BOU. Nitalifanyia kazi hilo Mheshimiwa Rais, alijibu vile Genevieve, na rais alikata simu. Matayo alichukua simu ya Genevieve na kisha kuweka mezani. Chumba kilikuwa na ukimya mkubwa kwelikweli mara baada ya Genevieve kumaliza kuzungumza na Mheshimiwa Rais. Kila mtu hakuamini kabisa kile ambacho kilikuwa kimetokea. Wote walibaki walikuwa wameduaa tu wakiwa wanamtazama Genevieve ambaye huyu naye alikuwa anawatazama tu kujua kile ambacho kitafuata ni kitu gani. Matayo alitikisa kichwa na kisha alicheka kidogo na kisha alizungumza. Genevieve, naomba uketi chini taratibu, alizungumza vile Matayo, na Genevieve alitii na kisha aliketi. Matayo alimtazama tena kwa sekunde chache na kisha alizungumza. Na kutazama kwa makini sana Genevieve, hata sijui nianzie wapi kuzungumza. Sikilizeni jamani, mimi najua kabisa kwamba mambo yameshaharibika hapa na sina nafasi tena kwenu. Lakini jambo moja tu ambalo nataka kuliweka wazi, achaneni kabisa na swala la BOU. Endeleeni na kazi nyinginezo tu ambazo mlipewa na Mheshimiwa Rais. Genevieve alizungumza vile. Unajua bado tunakushangaa sana Genevieve. Ni kitu gani ambacho mnakishangaa kwangu? Fuateni maelekezo hayo ambayo nimewapatia jamani, tafadhali sana. Fanyeni kazi mliopewa na Mheshimiwa Rais tu basi. Mambo mengine ambayo hayahusiani kabisa na misheni yenu msihangaike nayo kabisa. Mnayo kazi kubwa sana kuwatafuta wamiliki wa nchi ni akina nani. Lishughulikieni hilo jambo, mengine achaneni nayo kabisa. Alikuwa anazungumza vile Genevieve bila chembe ya uoga kabisa. Mara baada ya kugundua kuhusu BOU tulikuuliza swali kama unaijua hiyo BOU, ukajibu kwamba hujui chochote kile. Ni kwa nini ulitudanganya? Matayo aliuliza vile swali. Genevieve alibaki kimya bila kutoa majibu. Narudia tena kuuliza swali Genevieve, kwa nini ulitudanganya kwamba hujui chochote kuhusu BOU? Matayo huyu hawezi kujibu chochote. Wanipatie dakika mbili tu nimsalimie kidogo ndipo tuendelee na mahojiano. Alikuwa anazungumza pale Gosugosu ambaye huyu uso wake ulionyesha kiwango kikubwa kweli kweli cha hasira. Genevieve, hebu geuza shingo yako mtazame Gosugosu. Matayo alizungumza vile. Genevieve aligeuza shingo yake na kisha kumtazama Bwana Papi Gosugosu. Uso wake Bwana Gosugosu ni kama uso wa mzimu tu hapo ambapo namuona. Hasa unapofika wakati kama huu ambapo mtu anaulizwa swali halafu ajibu. Huyu jamaa huwa anapoteza kabisa binadamu, nikwambie ukweli tu. Ni kiumbe ambaye hupaswi kabisa kukutana naye katika wakati kama huu ambao unaulizwa swali halafu hutaki kutoa majibu. Ameniomba nimwachie akusalimie kidogo tu kwa dakika mbili tu. Na hizo dakika mbili nakwambia kabisa kwamba zinatosha sana kukubadilisha muonekano wako huu wa sasa na kukupatia muonekano tofauti kabisa. Mara baada ya hapo naamini kabisa kwamba utakuwa tayari kujibu maswali yetu yote ambayo tutakuwa tunauliza. Natamani sana kumpatia hiyo nafasi Gosugosu ya kusalimia hiyo kidogo kusudi jue hapa uko na watu wa namna gani. Lakini nafsi yangu inaniambia kwamba nikupatie tena nafasi nyingine kutueleza ukweli. Najua vizuri kabisa kwamba umechangia kwa kiasi kikubwa sana mimi kuwa huru. Siwezi kulisahau hilo jema ambalo umenifanyia. Na ndio maana nasema kwamba sitaki kumpatia Gosugosu nafasi ya kukusalimia. Naomba tafadhali sana Genevieve, kwa hiari yako mwenyewe tuambie kila kitu kuhusu BOU. Alikuwa anazungumza pale Bwana Matayo. Genevieve alivuta pumzi ndefu na kisha kuzungumza. Kusema kweli kabisa swala la BOU ni gumu sana, siwezi kabisa kulizungumza. Naomba mnielewe tu ndugu zangu, achaneni kabisa na hilo swala. Tuendelee tu na misheni yetu ya kuwasaka wamiliki wa nchi ni akina nani basi. Genevieve alikuwa anazungumza vile.
Wote pale pale walishuhudia Genevieve alikuwa anaanguka chini mara moja mara baada ya Gosugosu kushindwa kabisa kuvumilia na kumtandika kofi zito kweli kweli lililokuwa limemlambisha sakafu pale pale. Hii iwe ni mara yako ya mwisho kabisa kutamka kwamba sisi ni ndugu zako. Tungekuwa sisi ndugu zako usingediriki kabisa kutudanganya kama hivi. Alikuwa anafoka vile Gosugosu. Inuka tafadhali Genevieve. Matayo alimwamuru vile Genevieve ambaye huyo aliinuka na kisha kuketi. Hili ambalo mmefanya hapa nalifuta. Lakini mtakapothubutu tena kunigusa kwa mara nyingine tena, mtakuwa mmenilazimisha na mimi kuonyesha nguvu yangu iko vipi. Mnadhani nyinyi mnaweza mkanilazimisha kwa kipigo nikafungua mdomo wangu kuambia kile ambacho mnakitaka, sio? Hilo haliwezekani kabisa, nawaambia. Kofi jingine ambalo litagusa katika mwili wangu, ndipo sasa mtakapojua mimi ni nani. Genevieve naye alikuwa anaonyesha jeuri kama vile. Sikiliza Genevieve, nikwambie. Unapokuwa mbele ya Matayo Mulumbi, Gosugosu pamoja na Ruby, hupaswi kutoa aina yote ile ya kitisho, nakwambia ukweli kabisa. Unapokuwa umezungukwa na watu hawa watatu, hawana tena nguvu ya kufanya chochote kile. Nguvu ulionayo imekwisha. Kwa hivyo usipoteze muda wako ukawa ni kiburi kwa kutegemea tu kwamba uko na nguvu ambayo inakusaidia. Hapa uko peke yako bila kuwa na mtu yoyote ule. Hakuna mtu yoyote ule ambaye atakusaidia. Hapa utajiokoa mwenyewe tu na utajiokoa kwa kusema ukweli basi. Tunahitaji kujua kila kitu kuhusu BOU. Alikuwa anazungumza vile Matayo, lakini Genevieve alicheka alafu akazungumza. Msidhani kwamba kwa vile mimi ni mwanamke basi nitakuwa ni dhaifu jamani. Mimi ni mkurugenzi wa ujasusi hapa nchini Tanzania. Mimi ni mwanamke mwenye nguvu kubwa. Niko na uwezo wa kufanya chochote muda wote kile ambacho nataka. Kwa hivyo msinijaribu kabisa na msinilazimisha kufanya kile ambacho mimi sitaki kabisa kukifanya kwenu. Genevieve alikuwa anazungumza vile kwa kufoka kweli kweli. Hivi ni maigizo haya sio? Ruby aliuliza vile swali. Natoa onyo tu. Genevieve alijibu vile. Genevieve, tuko na mission mbele yetu ambayo haitupaswi kabisa kupoteza hata sekunde moja. Kila sekunde ambayo tunaipoteza, watu ambao tunawasaka wanatumia kujiimarisha zaidi. Kwa hivyo tusiendelee kupoteza muda. Tueleze kile ambacho tunataka kusikia na mambo mengine yaweze kuendelea. Matayo alikuwa anazungumza vile. Mnachohitaji kukisikia ni kitu kimoja tu ndugu zangu. Kaeni mbali kabisa na hii BOU. Hilo ni jambo ambalo haliwahusu kabisa. Misheni yenu ambayo rais aliwapatia ni kutafuta mtandao wa wamiliki wa nchi basi. Kwa hivyo jielekezeni huko muweze kujua wamiliki wa nchi ni akina nani, mengine achani nayo kabisa. Naombeni mniamini kabisa hiki ambacho nawaambieni. Swala la BOU naombeni liondoke kabisa katika misheni hii. Alikuwa anazungumza pale Genevieve. Hakuna kitu chochote ambacho kitaondoka wala kitakachoendelea. Mission imekwama mpaka tutakapojua BOU ni kitu gani, ndipo tutaendelea na mission. Kwa kuwa hatuwezi kukubali jambo moja litukamishe, tutafanya kila kitu ambacho tunaweza kuhakikisha tunajua BOU ni nini, na mtu pekee ambaye atatueleza kila kitu kuhusu BOU ni wewe Genevieve. Mimi nimeshakwisha weka wazi kabisa ndugu zangu kwamba siwezi kabisa kuambia chochote kile. Tuendelee na misheni yetu nyingine bila kuihusisha kabisa hiyo BOU. Kwanza kabisa Genevieve, fahamu kwamba wewe sio sehemu ya misheni hii tena kuanzia sasa. Hatuwezi kabisa kuwa kwenye misheni moja na mtu ambaye hatumwamini. Kama hamnihitaji tena mimi kwenye hii misheni, basi wacha niondoke zangu. Alikuwa anazungumza vile Genevieve na huko alikuwa anasimama. Kaa chini hapo. Matayo alifoka vile. Mimi naondoka zangu na hakuna mtu yoyote ambaye anakwenda kunizuia mimi nisiondoke hapa. Genevieve alikuwa anazungumza vile kwa kujiamini kweli kweli. Alinyosha mkono kusudi kuchukua mkoba wake ambao ulikuwa mezani, lakini kabla hata hajaufikia mkoba huo akajikuta alikuwa na lamba sakafu kwa mara nyingine tena. Ilikuwa ni mara baada ya mkono mzito kweli kweli wa Gosugosu kutua kwenye shingo yake. Umeshapewa onyo kwamba usijaribu kabisa kuleta kiburi hapa. Alikuwa anafoka vile Gosugosu. Matayo akachuchuma karibu na pale ambapo alikuwa ameangukia Genevieve. Sikiliza Genevieve, ukiwa mbele yetu hapa sisi hatujali kabisa wewe ni nani katika nchi hii. Ukileta ubishi na kiburi utaishia pabaya, nakwambia ukweli kabisa. Ni kwa nini tusiweze kulizungumza hili jambo kwa amani kabisa na misheni ikaendelea vizuri?
Genevieve, wewe ni rafiki yangu kabisa Genevieve. Umenitembelea gerezani mara nyingi na ndio maana sitaki kabisa mimi na wewe tuingie kwenye matatizo. Tafadhali naomba tueleze kwa amani kabisa BOU ni kitu gani? Siwezi. Genevieve alikuwa anajibu vile. Genevieve, usilifanye swala hili tukaliona kwamba ni gumu. Tunasisitiza kwa nguvu zote kutaka kuifahamu BOU kwa sababu kiongozi wa kikundi hicho tabia mkiwa na mahusiano na Nasa Hemed, ambaye tunahisi kabisa kwamba anahusiana na mtandao wa miliki wa nchi ambao tunaotafuta sisi. Isingekuwa hivyo tusingekusumbua kabisa kutaka kujua, lakini kwa hapa ambapo yamefika hatuna namna nyingine, lazima tuijue BOU ni kitu gani. Kwa hivyo tusipoteze muda kabisa, tafadhali tuambie ukweli kabisa BOU ni kitu gani. Alikuwa anazungumza vile Matayo. Hebu naombeni mnielewe jamani, sio kila kitu ambacho mnakutana nacho mnatakiwa kukijua. Kuna mambo mengine ambayo hampaswi kabisa kuyajua, na mojawapo ni hili la BOU. Na wasihi sana ndugu zangu, tuendelee tu na misheni yetu kama kawaida, tuachane kabisa na masuala ya BOU. Tuliweke kando kabisa ile swala la BOU. Hakuna chochote ambacho kitaendelea hapa bila kulipatia ufumbuzi swala hili la BOU. Nimeshakwambia hilo Genevieve. Matayo alikuwa anasisitiza vile. Matayo, huyu mwanamke naona kabisa kwamba unampatia kiburi. Ni kwa nini hutaki kunipatia dakika mbili tu nizungumze naye kijeshi? Unamwogopa ama namna gani? Alikuwa anauliza pale bwana Papi Gosugosu kwa hasira kweli kweli. Subiri kwanza brother. Tunakwenda taratibu tu. Atazungumza kila kitu tu, wewe usijali. Alizungumza pale Matayo. Jamani, kama nyinyi hamtaki kunielewa hayo yote ambayo nimewaambia, basi tafadhali naombeni mniache niondoke zangu tu. Huwezi kwenda kokote kule Genevieve. Na usishangae kuona kwamba hii ndio itakuwa siku yako ya mwisho kabisa kuliona jua huko nje. Alikuwa anazungumza pale Matayo. Mnataka mnishikilie mateka ama? Nawaambia kabisa kwamba jamani, msijaribu kufanya jambo kama hilo. Mimi ni mkurugenzi wa shirika la ujasusi la Tanzania. Ni mtu mkubwa sana katika nchi, kwa hivyo msinidharau kabisa kwa kuwa nimejumuika na nyinyi mkadhani kwamba mnaweza mkanifanya kitu chochote kile. Msidhani kwamba kwa kuwa sitembei na walinzi basi mnaweza mkanishikilia hapa na kunifanya mnavyotaka nyinyi. Mimi sitembei na walinzi kwa sababu kila ambako nakwenda ni kuna walinzi ambao hawaonekani kabisa. Kila sekunde watu wangu wanajua kabisa mahali nilipo ni wapi, na kama nipo katika hatari basi hamwezi kabisa kujua ni namna gani wataibuka na kisha kuniokoa. Nikibonyeza kitufe tu katika saa yangu hapa haitachukua hata sekunde 20 kabla mahali hapa kuvamiwa na nyote mkajikuta mnaingia kwenye matatizo makubwa. Kwa hivyo naombeni sana tusifike huko. Naomba swala hili liishie hapa tu na misheni yetu iweze kuendelea. Unajiongopea kabisa Genevieve, na unatuona kama sisi na watoto eh? Hapa ulipo uko mwenyewe. Narudia tena kukuambia, hakuna mtu yoyote ambaye ataweza kukusaidia, sio wenzako wala sio nani. Kwa hivyo usijidanganye kabisa. Kwa hivyo sasa mnataka mchezo uchezwe, si ndio? Nauliza kwamba mnataka tucheze huu mchezo? Mnataka kujua nguvu yangu iko vipi? Alikuwa anauliza pale kwa hasira kweli kweli Genevieve, na huku mkono wake wa kulia alikuwa ameweka juu ya saa ya mkononi ambayo hii ilikuwa kwenye mkono wake wa kushoto. Genevieve, tafadhali sana usitake tuingie huko, sawa? Matayo alikuwa anamtahadharisha vile Genevieve. Basi naombeni mimi niende zangu na hakutakuwa na matatizo yote yale. Nitahesabia kutokea 1 mpaka 3 na kisha nitainuka taratibu na kuondoka zangu mahala hapa kwa amani kabisa. Na kama mtajaribu kunizuia basi mtakuwa mmeharibu kila kitu. Alikuwa anazungumza pale Genevieve. Genevieve, nakwambia kabisa kwamba bado nafasi unayo. Kwa hivyo itumie vizuri nafasi hiyo. Matayo alikuwa anaonya vile. 1. Genevieve alikuwa ameshaanza kuhesabia. Zilipita sekunde chache na kisha akaendelea kuhesabia. 2. Alikuwa anaendelea kuhesabia tu Genevieve. Aliwatazama kina Matayo alafu akasimama. 3. Aliwatazama kina Matayo ambao walikuwa wamesimama tu wakimtazama pia, akaushika mkoba wake. Nawashukuru jamani, nitarudi tena hapa baadaye. Alizungumza vile Genevieve na kisha akainua mguu wake na kupiga hatua, lakini kabla hata hajainua mguu wake na kupiga hatua ya pili, mkono wa Matayo ulinyanyuka kwa kasi ya umeme na kumpiga pigo ambalo hili likampeleka chini pale pale na kupoteza kabisa fahamu. Wow. Huyu sasa ndiye Matayo Mulumbi mwenyewe. Nimelipenda sana hilo pigo.
Ni nadra sana kuyaona mapigo ya namna kama hii. Unanifundisha na mimi pia namna ya kumuondoa mtu fahamu kwa pigo moja tu kama hilo. Alizungumza pale Bwana Papi Gosugosu, na huku alikuwa anacheka kwa furaha kweli kweli. Matayo alimkagua Genevieve kuhakikisha yuko salama kabisa na kisha alizungumza. Itamchukua dakika chache mpaka kuzinduka. Huyu mwanamke ni jasusi, na kama tunavyojua majasusi wamekula kiapo cha kutokutoa siri yoyote ile, na wako tayari hata kufa kwa ajili ya swala hilo. Hili swala la BOU linaonekana kabisa kwamba ni swala kubwa, na ndio maana hata rais pamoja na Genevieve wanalilinda kwa kila namna ili kusudi tusiweze kabisa kulijua. Lakini wanajiongopea tu. Lazima tuchimbe na tuweze kujua BOU ni kitu gani. Kwa hivyo sasa tutafanya kitu gani Matayo kumfanya huyu mwanamke atueleze ukweli? Ruby aliuliza vile swali. Nipeni dakika 10 tu na wahakikisha kwamba lazima atazungumza kila kitu huyu mwanamke. Gosugosu alizungumza vile. Nguvu haiwezi kabisa kuleta matokeo, na ndio maana nimejizuia sana kutotumia nguvu mpaka sasa hivi. Huyu mwanamke ni jasusi, na kila jasusi anapitia mafunzo makubwa sana kustahimili mateso. Na kama tutatumia nguvu hataweza kabisa kuzungumza jambo lolote ile. Tunatakiwa kutafuta namna ya kumfungua afunguke yeye mwenyewe bila kutumia nguvu yoyote ile. Na kabla hatujafika huko, naona kabisa kama kuna dalili ya misheni yetu kuweza kuharibika. Kwa nini unasema kama hivyo Matayo? Ruby aliuliza vile swali. Swali hili la BOU naona kabisa kwamba litatuingiza kwenye mgogoro mkubwa sana. Hatutakiwi kabisa kufahamu BOU ni kitu gani. Lakini kwa hapa tulipofika hatuna namna, lazima tuweze kuijua tu BOU ni kitu gani. Na hiyo ndio itatuingiza katika mgogoro. Hatutaweza kumwachia Genevieve mpaka pale ambapo atakapotueleza ukweli. Hiyo itatuweka kwenye mgogoro na idara yake ya ujasusi ambayo watakuwa wanamtafuta. Na pili, tutaingia kwenye mgogoro na Mheshimiwa Rais. Mimi niko tayari kabisa kwa lolote, siogopi kitu, lakini sitaki kuwaingiza nyinyi katika matatizo. Nataka tukubaliane kabla hatujachukua hatua zaidi ya kuendelea mbele. Alikuwa anazungumza pale Matayo. Lakini Matayo, hakuna haja ya kukubaliana sisi. Sisi ni kitu kimoja kabisa, maamuzi yako ni maamuzi yetu pia Matayo. Tumetoka Bulawayo Zimbabwe kuja hapa kwa ajili ya kutekeleza misheni hii ya kuwasaka wahuni ambao wanajiita ni wamiliki wa nchi. Wewe tu maelekezo na sisi tunatekeleza bila kusita kabisa. Gosugosu alikuwa anazungumza vile. Vizuri. Sasa hapa tunatakiwa kutafuta namna gani ya kumfanya Genevieve aweze kuzungumza. Alizungumza pale Matayo na huku alikuwa anamtazama Genevieve. Mara baada ya kushindwa kumfungua kwa njia ya mahojiano, basi tutajaribu njia nyingine, na hapa tunataka kutumia udhaifu wake. Kwa muda ambao nimemfahamu Genevieve, nimegundua kwamba udhaifu wake ni mume wake. Anampenda sana mume wake, na ndio maana licha mume wake kuwa na wanawake wengine wengi tu nje ya ndoa, lakini bado Genevieve hawezi kabisa kufanya chochote kwa sababu anampenda sana. Kwa hivyo tutamchukua mume wake na kumleta hapa. Inawezekana akimwona mume wake hapa anaweza kaamua kufunguka kila kitu. Alikuwa anazungumza pale Matayo. Unataka tumtese mume wa Genevieve ama? Ruby aliuliza pale swali. Ndio. Na anajua kabisa kwamba Genevieve hawezi kabisa kukubali mume wake ateseke, kwa hivyo atafunguka na kuzungumza ukweli kabisa kuhusu BOU. Njia hii hutumika zaidi kuwafungua watu wagumu kama Genevieve. Nafikiri hiyo kweli itakuwa ni njia nzuri. Namna gani sasa tutampata mume wa Genevieve? Gosugosu aliuliza vile swali. Tunazo simu za Genevieve hapa. Ruby, ziunganisha katika ile programu yako ambayo tunaweza kuitumia sauti ya Genevieve kuzungumza na mtu yoyote, akajua kwamba anazungumza na Genevieve na kumbe anazungumza na mtu mwingine yoyote ule. Kama nakumbuka, tulitumia hiyo njia pia kuzungumza na mke wa Robert. Tutampigia simu mume wake na kumpatia maelekezo ya uongo, na kisha tutampata kwa wepesi na kumleta hapa. Ni zoezi ambalo hatuwezi kabisa kutumia nguvu. Alizungumza pale Matayo na kuchukua mkoba wa Genevieve na kufungua. Alikuta kulikuwa na simu mbili na kisha kuziweka mezani. Hapa naona kwamba kuna simu moja ya kiofisi na simu nyingine ya mawasiliano ya kawaida. Hii ya mawasiliano ya kawaida ndio tunaitumia kuwasiliana na mume wake. Matayo alikuwa anaelekeza vile. Ruby bila kupoteza muda alianza mara moja zoezi la kuiunganisha ile simu ya Genevieve na programu maalum katika kompyuta. Sasa wakati Ruby anaendelea hapa, kuna jambo jingine.
Ile saa ambayo amevaa Genevieve ni kweli kabisa ndio inayowezesha idara yake wajue mahali alipo ni wapi na kuhakikisha kwamba yuko salama. Hivi sasa wanajua kabisa mahali alipo ni wapi na watakuwa mbali na hapa, kama alivyosema yeye mwenyewe kwamba ulinzi wake hauonekani. Muda wote akibonyeza kitufe ambacho alichokisema katika saa yake, basi hao jamaa kweli wanaweza kuvamia hapa. Kwa hivyo tunatakiwa kabisa kuiondoa hiyo saa kwenye mkono wake na kwenda kuitelekeza mbali. Na kwa kuwa wao wanaifuatilia saa, basi watajua tayari mkuu wao amekwisha ondoka mahali hapa na wataendelea tukifuatilia kule ambako itakapokuwa. Alikuwa anazungumza pale Matayo na kumtaka Gosugosu kumvua Genevieve ile saa kwenye mkono wake, na kisha akampatia Matayo ambaye huyu aliitazama na kuiweka mezani. Mara baada ya sekunde chache alianza kutoa mlio. Matayo alipoishika mlio ule ulikoma pale pale. Hii saa ina sensa maalum kwa ajili ya kung'amua joto la mwili wa binadamu, na ndio maana unapoitoa katika mwili inatoa mlio. Kuna namna fulani ya kuuzima huu mlio, lakini hatujui ni namna gani. Alikuwa anazungumza pale Matayo na kumpatia Gosugosu ile saa na kumtaka avae mkononi. Utakapoondoka kwenda kumchukua mume wake na Genevieve, basi utatafuta namna ya kuitelekeza kabisa mahali hiyo saa. Unaweza ukampatia mtu yoyote akavaa tu basi. Ni saa nzuri sana tena ya thamani kubwa. Mtu yoyote utakayempatia lazima atafurahia kweli kweli. Ruby, vipi, uko tayari? Ndio, niko tayari kabisa Matayo, na kwa bahati nzuri sauti ya Genevieve tulikuwa tayari tumesharekodi. Ya, ulifanya jambo zuri sana Ruby. Nina kawaida ya kurekodi sauti ya kila mtu na kuzihifadhi kwa sababu huwezi kujua ni lini utahitaji kutumia sauti ya mtu. Teknolojia ni kubwa sana zama hizi. Vizuri, basi tafute namba ya mume wake kusudi upige. Nimeshaipata tayari Matayo, imeandikwa Habi. Nimeangalia pia jumbe kadhaa walikuwa wametumiana na nimejiridhisha kwamba ni kweli huyu ndio mume wake. Sawa basi mpigie simu. Mwambie kwamba unamtuma dereva kamchukue, kuna gari unataka ukamnunulie. Kwa hivyo nataka akachague yeye mwenyewe gari ambalo atakuwa analipenda. Matayo alikuwa ametoa maelekezo hayo. Ruby alipiga ile namba ya simu ya mume wa Genevieve na watu wakavaa spika za masikioni kwa ajili ya kusikiliza. Hello my love, alizungumza vile mume wa Genevieve upande wa pili wa simu na kuangua kicheko kidogo. Ni kitu gani kimekufurahisha jamani? Ruby aliuliza vile, lakini sauti ambayo ilikuwa inasikika upande wa pili ilikuwa ni sauti ya Genevieve kabisa. Kwa hivyo mume wake hakuweza kabisa kugundua kwamba kama huyu ambaye alikuwa anazungumza naye sasa hakuwa na mke wake. Anaona sio kawaida yako kabisa kunipigia simu muda kama huu, na ndio maana nimeshangaa kweli kweli. Sawa vipi, lakini uko wapi kwa sasa? Leo niko mapumzikoni tu. Umesahau kwamba nilikwambia leo nitakuwa nyumbani tu? Nilidhani kwamba utakuwa umetoka pengine. Hapana, siwezi kutoka. Leo napumzika hapa hapa nyumbani. Sasa nilikuwa nataka ujiandae na mtu madereva na kuja hapo nyumbani na gari langu. Nataka uongozane naye, atakuleta mahali nilipo mimi. Kuna gari nataka nikununulie, lakini nimeshindwa kabisa kuchagua ni rangi gani ambayo utaipenda zaidi. Kwa hivyo nataka uje uchague we mwenyewe. Ni kweli kabisa unachozungumza mke wangu? Uanza kujiandaa bwana, dereva anakuja sio muda mrefu hapo. Alizungumza pale Ruby na kisha kukata simu. Umefanya vizuri sana Ruby. Sasa na utekelezaji tu. Alikuwa anazungumza pale Matayo na kisha kumwelekeza Gosugosu mahali ambapo anaishi Genevieve. Gosugosu alibandika ndevu za bandia kubadilisha mwonekano wake, alafu aliingia katika gari la Genevieve na kuondoka, na huku mkononi alikuwa na ile saa ya Genevieve. Dakika chache mara baada ya Gosugosu kuondoka, simu ya Genevieve ambayo hii hutumia kwa shughuli za kiofisi ilianza kuita. Kwenye kioo cha simu ilisomeka jina la sponsor. Naona rais anapiga simu kwenye simu ya Genevieve hapa. Alizungumza pale Matayo na haraka haraka akavaa spika za masikioni na Ruby akapokea simu ile. Mheshimiwa Rais, Genevieve, vipi uko mahali ambako tunaweza kuzungumza bila kina Matayo kusikia chochote? Ndio Mheshimiwa Rais, niko nje hapa. Vizuri. Na vipi umefanya kama ambavyo nilivyokuelekeza kuwapoteza mwelekeo wa kina Matayo Mulumbi, waache kabisa kutafuta taarifa za BOU na waendelee tu na misheni nyingine? Ndio Mheshimiwa Rais, nimejitahidi sana kuwaelekeza na wanaonekana kwamba wamenielewa vizuri. Sasa endelea tu kukaa na usiende kokote mpaka uhakikishe umewaondoa kabisa katika swala la BOU. Na tayari umeshajua wamefahamu vipi kuhusu BOU na mambo gani ambayo tayari wameyajua?
Hapana Mheshimiwa Rais, lakini bado naendelea kuwadadisi taratibu. Nitajua kila kitu Mheshimiwa Rais. Basi ukipata chochote utanijulisha, eh? Tafadhali hakikisha sana mpaka utakapoondoka hapo swala la BOU lile limeshafutika kabisa kwao. Huyu jamaa Matayo ni kama fukufuku huyu. Amefukua mpaka amegundua BOU. Na hii ndio sababu nilikuwa nataka wewe ndio uwe mkuu wa hiyo mission, lakini Matayo aligoma kabisa. Na kama ungekuwa wewe ndio mkuu wa hiyo mission, basi hayo yote yasingeweza kabisa kutokea. Matayo akikutana na wale wenzake wanakuwa ni watu hatari sana wale. Kuwa makini sana na yule Mkongomani kwa sababu ni mtu hatari sana yule. Natamani hata wangeondoka leo hii kurejea Bulawayo Zimbabwe, kwa sababu kama wakiendelea kukaa hapa wanaweza kuleta madhara makubwa sana. Alikuwa anazungumza vile Mheshimiwa Rais bila kujua kwamba huyu ambaye alikuwa anazungumza naye sio Genevieve. Alikuwa ni Ruby ambaye alikuwa amejivika sauti ya Genevieve kupitia mitambo ambayo alikuwa anatumia. Mheshimiwa Rais, kwa sasa usifanye chochote kile. Ngoja kwanza niendelee tu kuwachunguza na kuwafuatilia nyodo zao. Kama nikiona mwelekeo wao sio mzuri, basi nitakushauri uchukue hatua mara moja. Basi fanya hivyo tafadhali sana. Operesheni zote zitaendelea kama kawaida kwa sababu najua kabisa kwamba utawamudu hao jamaa. Ondoa mashaka kabisa Mheshimiwa Rais. Hao jamaa nitawaelekeza njia ambayo wanatakiwa kupita. Nashukuru sana Genevieve kwa maelezo hayo. Nitawasiliana pia na wewe tena baadaye. Alizungumza vile Mheshimiwa Rais na kukata simu. Yaani vile ambavyo anajitahidi kutaka kutuzuia tusiweze kujua kabisa kuhusu BOU, ndivyo wanatupatia mshawishi wa kuchimba zaidi kuweza kujua kila kitu, tuone hiyo BOU ni kitu gani. Matayo alikuwa anazungumza vile. Matayo alikuwa sahihi kabisa waliposema kwamba kuna mgogoro unanukia. Hata mimi nimeshaanza kuona dalili kabisa. Rais akijua kwamba bado tunaendelea kuichimba BOU, ni wazi kabisa kwamba tunaweza kuwa kwenye mgogoro mkubwa sana. Alikuwa anazungumza pale Ruby. Swala hili tayari limeshaingia kwenye ubao wetu, kwa hivyo hatuwezi kabisa kuliacha. Tunapokuwa katika misheni hakuna jiwe ambalo huwa linasalia juu ya jiwe. Tutafunua mawe yote na kisha kuijua hiyo BOU ambayo anajaribu kuificha. Kusema kweli kabisa, sikuwa nimetegemea kabisa kukutana na swala kama hili. Hii si mission ya kwanza kabisa kuingia kwenye mgogoro na watawala. Nakumbuka pia tumeshawahi kuwa na mission kadhaa ambazo zimetuingiza katika matatizo makubwa na wakubwa wa nchi. Na kusingekuwa na mgogoro wote kama wangetueleza ukweli tu kuhusu BOU. Na kama tungejua kuhusu BOU na kwa nini hatupaswi kabisa kuichimba, basi kusingekuwa na tatizo lolote ile. Tumeigundua BOU kwa juhudi zetu wenyewe, na hata tulipowauliza walikana kabisa kwamba nao hawaijui BOU. Nashukuru sana teknolojia imetusaidia sana, tumegundua kwamba wote wawili, rais pamoja na Genevieve, wanahusika na BOU, lakini hawakutaka kabisa sisi tujue BOU ni kitu gani. Na niliona kabisa sura ya Genevieve wakati rais alikuwa anazungumza na Tabia halafu akamtaja. Alikuwa anatamani angegeuka upepo apotee kabisa asionekane. Alikuwa anazungumza bila Ruby na kisha kucheka kidogo. Hata kwa hili jambo naona kabisa limekuja kwa kushtukiza. Hakuwa amelitegemea kabisa, na ndio maana alichanganyika aliposikia rais alikuwa anamtaja. Alikuwa anatamani muujiza utokee. Tukirejea katika mazungumzo ya rais na Tabia, rais alimtaka Tabia kusitisha operesheni zao zote ambazo alikuwa anafanya kwa sasa mara baada ya sisi kugundua kwamba kuna BOU. Inaonyesha kwamba BOU ni kikundi cha siri sana, ndio maana mara baada ya sisi kuanza kuifuatilia, rais akataka operesheni zote zisimamishwe kwanza. Na Tabia alimkumbusha rais kwamba kuna mtu anaitwa Tipi ya Doro anakuja kesho, na akamuuliza je, operesheni hiyo pia isimame nayo? Rais akamjibu kwamba waendelee tu na hiyo operesheni. Na huyu Tipi ya Doro ni nani? Na anakuja Tanzania kufanya kitu gani? Operesheni gani ambayo ndio inaandaliwa kuhusiana na yeye? Matayo alikuwa anauliza pale maswali na kisha kwenda kwenye ubao wao akaandika mambo kadhaa, halafu alimgeukia Ruby. Ruby, jaribu kutafuta taarifa za huyu mtu anayejiita Tipi ya Doro tumfahamu ni nani. Sawa Matayo. Wakati wakiwa wanaendelea tu na mazungumzo, ikasikika sauti ya Genevieve alikuwa anamuita Matayo kwa sauti kubwa ya ukali. Ilikuwa ni mara baada ya kuzinduka na kujikuta alikuwa katika chumba kingine, na huku mikono yake na miguu vilikuwa vimefungwa kwa pingu za plastiki. Matayo alimwasha Ruby na kisha kumfuata Genevieve kule chumbani. Alifungua mlango na kisha kuingia mpaka ndani na kumkuta Genevieve alikuwa amevimba kwa hasira kweli kweli.
Maana yake ni kitu gani sasa Matayo? Alikuwa anauliza pale Genevieve kwa ukali kweli kweli. Haya yote umeyataka wewe mwenyewe Genevieve. Nilikupatia nafasi ya kueleza ukweli kusudi mambo yasifike hapa, lakini ulishindwa kabisa kuitumia nafasi hiyo. Hapa ndipo tulipofikia. Na kama hutaeleza ukweli basi sio kwamba tutakuwa tumefika hapa, bali hapa itakuwa ni kama mwanzo tu, tutaendelea mbele zaidi. Matayo, mimi sitaki kabisa na kuingiza kwenye matatizo. Naomba kabla mambo hayajawa mabaya mnifungulie mimi haraka sana niweze kuondoka zangu. Hii ni nafasi ya mwisho kabisa nawapatia. Na mkishindwa kabisa kuitumia msinilaumu kabisa pale ambapo mtakapojikuta katika matatizo makubwa baadaye. Matayo, mimi na wewe tumetoka mbali sana mpaka kufika hapa. Naomba tusiuharibu kabisa urafiki wetu. Kuna maisha mara baada ya hapa, sawa? Ipo siku naweza kunihitaji mimi na mimi naweza kukuhitaji wewe pia. Naomba hizi kazi zisiweze kutufanya tukawa maadui. Nifungueni haraka sana tafadhali, naomba niende zangu. Nina mambo mengi sana kwa ajili ya kushughulikia. Na ndio maana nasema kwamba unapoendelea kunishikilia hapa unatengeneza mgogoro mkubwa sana, kwa sababu kuna mambo mengi yatakwama bila uwepo wangu mimi. Alikuwa anazungumza vile Dr. Genevieve. Genevieve, kuna kitu kimoja tu ambacho kitanifanya nishuke mkasi na kukata hizo pingu zote na kukuacha uende. Ni kama utakubali kunieleza ukweli kuhusu BOU. Ni kwa nini mnaficha kuhusu BOU? Niambie ukweli kabisa, BOU ni kitu gani? Nimeshakwambia kabisa Matayo kwamba sintoweza kukwambia chochote kile. Matayo anakuwa ni huruma sana, unajua. Hivi karibuni umetoka katika matatizo makubwa sana, na sasa unataka kurejea tena kwenye matatizo mengine makubwa zaidi. Sitaki uingie kwenye matatizo Matayo. Naomba sikiliza kile ambacho mimi nakwambia. Nafahamu Matayo wewe ni mtu mwema sana. Naomba usikie hiki ambacho nakwambia pia. Hunifahamu hata kidogo kabisa Genevieve. Mimi sio mtu mwema na wala sio mtu wa kuwa ni wa huruma hata kidogo. Na laiti ungepata bahati ya kunifahamu hata kidogo tu, basi ungeniambia kila kitu kuhusu BOU mapema kabisa. Niko tayari kukusikiliza Genevieve kama utakuwa tayari kuzungumza ukweli. Usipoteze muda wako kabisa Matayo, na ukadhani kwamba mimi naweza kukuambia chochote. Basi endelea kupumzika tu, tutazungumza baadaye. Alikuwa anazungumza pale Matayo na kisha alifungua mlango na kutoka zake. Vipi Matayo? Genevieve yuko tayari kuzungumza chochote? Ruby aliuliza pale swali. Genevieve hawezi kabisa kutoa siri kwa urahisi kama nilivyozungumza tu mwanzo. Labda pale ambapo atakapomwona mume wake mbele yake, basi ndio anaweza akafunguka na kutueleza ukweli kabisa kuhusu BOU. Matayo alizungumza vile. Upande wa pili sasa, bwana Papi Gosugosu kutoka kule ambako alikuwa ameelekea, ndio alikuwa amefanikiwa kurejea hapa sasa ofisini kwao. Alishuka kwenye gari na kisha alizunguka upande wa pili. Alifungua mlango na kisha akamshusha jamaa mmoja mfupi mnene ambaye huyu alikuwa amefungwa kitambaa usoni na huku mikono yake alikuwa amefungwa kwa nyuma. Alimuingiza ndani na kisha kumfungia kwenye mojawapo ya chumba. Kazi nzuri sana Gosugosu, Matayo alikuwa anamwambia vile tu bwana Gosugosu. Asante sana Matayo. Vipi lakini hukupata tatizo lolote wakati wa kumchukua huyu jamaa? Hapana, hakukuwa na tatizo lolote ile. Nilipofika nyumbani kwao tu nilimkuta tayari alikuwa ameshajiandaa kuingia kwenye gari. Tulipotoka ndipo sasa nikamdhibiti, nikamfunga kitambaa na kumleta hapa. Nilimlamba makofi mawili matatu kumtuliza na ndio maana amekuwa mtulivu mpaka sasa hivi. Vizuri. Na vipi kuhusu Elisa? Elisa bwana, nimempatia jamaa mmoja ambaye alikuwa anauza maji wakati gari limesimama katika taa za kuongozea magari. Nilimtaka kaiuze aongeze mtaji wake. Vizuri. Ulichukua tahadhari zote za kiusalama? Ndio Matayo. Nikiwa nyumbani kwake sikushuka kwenye gari. Nilifunguliwa geti na kisha nikaingia na gari vile vile, nikapiga honi mara moja akatokea na kisha akaingia kwenye gari tukaondoka. Hakuna kamera ambayo imenichukua sura yangu hata kidogo. Mara baada ya kumdhibiti nilichukua simu yake na kisha nikaizima. Alizungumza pale bwana Papi Gosugosu na kisha akatoa simu na kumpatia Matayo. Kazi nzuri sana bwana Gosugosu. Sasa hapa hakuna kupoteza muda. Twende tukafanya maandalizi katika chumba alimo Genevieve, halafu tuanze kumhoji mume wake. Alikuwa anazungumza pale Matayo. Mlango wa chumba ambacho alikuwa Genevieve ulifunguliwa. Bwana Gosugosu alikuwa anaingia ndani na huku alikuwa amebeba meza.
Nyuma yake alikuwepo Matayo ambaye huyu alikuwa na sanduku jekundu. Gosugosu alichukua lile sanduku na kisha akaliweka kwenye meza, akalifungua na kisha kuanza kutoa vifaa mbalimbali na kisha kuvipanga mezani. Wakati akiwa anapanga vile vifaa, Matayo alitoka na kisha kwenda kuleta kitu akakiweka mle ndani pia. Hello Genevieve. Ni kitu gani maana yake hicho ambacho mnafanya hapo? Mnataka kuanza kunitesa, si ndio maana yake? Hapana, sisi watu tesi kabisa wanawake, mpaka pale ambapo inatulazimu kufanya hivyo. Kuna mtu ambaye vifaa hivi vimeandaliwa kwa ajili yake, wala usijali, sio wewe. Alikuwa anazungumza pale Matayo, alafu akamgeukia Gosugosu. Nenda kamlete mgeni wake sasa. Matayo anakuomba sana, tafadhali usitaki kufanya hicho ambacho nataka kufanya. Utaingia katika matatizo makubwa sana Matayo. Kitu ambacho hujui Genevieve ni kwamba matatizo ni sehemu ya maisha yangu. Yaani wakati wewe unakimbia matatizo, basi mimi naishi ndani ya matatizo. Na matatizo ndio yamenifanya nikawa hivi mpaka leo. Kwa hivyo usinione huruma hata kidogo. Alikuwa anazungumza pale Matayo. Mlango ulifunguliwa na kisha akaingizwa mtu akiwa amefungwa kitambaa usoni. Genevieve mara moja aliweza kumtambua huyo mtu kwamba alikuwa ni nani. Mungu wangu, alizungumza vile kwa mshtuko mkubwa kweli kweli Genevieve. Gosugosu alimkalisha mume wa Genevieve kwenye kiti. Midomo ya Genevieve ilikuwa inamtetemeka tu. Hakuwa ametegemea kabisa kitu kama hicho kuweza kutokea mahali hapa. Matayo, alifoka vile Genevieve. Gosugosu alimfungua kitambaa mume wa Genevieve, naye alishtuka kweli kweli mara baada ya kumuona mke wake Genevieve alikuwa sakafuni amefungwa miguu pamoja na mikono. Genevieve, alizungumza vile kwa mshtuko mkubwa kweli kweli mume wake, na kisha kutaka kuinuka kumfuata mke wake, lakini Gosugosu ambaye alikuwa amesimama nyuma yake alimkata kofi zito la shingoni na kumtaka keti chini pale pale. Matayo, please, yote ni mimi na wewe, hebu mwache aende zake basi. Alikuwa anazungumza pale Genevieve. Kauli ile ya Genevieve ilimfanya mume wake kushtuka na kumtazama Matayo. Matayo? Aliuliza vile huyu mume wa Genevieve, na huko alikuwa anashangaa kweli kweli. Ni wewe Matayo gaidi? Aliuliza vile huyu mume wa Genevieve, na kabla hata hajajibiwa swali akapigwa kofi jingine zito kweli kweli kutoka kwenye mkono wa Gosugosu ambaye huyu alikuwa amesimama nyuma yake pale pale. Kaa kimya. Hautaki kuzungumza jambo lolote lile. Gosugosu alikuwa anamwambia vile mume wa Genevieve. Matayo, please, naomba mwache aende. Alikuwa anazidi kuomba vile Genevieve. Matayo alimgeukia mume wa Genevieve na kisha kumtazama na kumuuliza, unaitwa nani ndugu yangu? Alikuwa anauliza vile swali Matayo. Yule jamaa alimtazama tu Matayo kwa hasira na kisha hakujibu chochote kile. Nakuuliza swali, unaitwa nani? Aliuliza vile tena swali Matayo. Mume wa Genevieve alikuwa amejaa hasira. Laiti kama angepata nafasi ya kumfikia Matayo angeweza hata kumjeruhi. Wakati akiendelea tu kumtazama Matayo kwa hasira, akajikuta alikuwa anaanguka sakafuni mara baada ya kulambwa kofi jingine zito kweli kweli. Sikio langu! Alikuwa analalamika vile na huku alikuwa anagaga sakafuni. Gosugosu akamuinua na kisha kumketisha pale pale ambapo alikuwa amekaa. Nakuuliza swali ndugu yangu, majina yako naitwa nani? Aliuliza vile tena swali Matayo. Yule jamaa bado alikuwa anaweseka tu na kofi zito ambalo alikuwa amepigwa. Matayo, tafadhali sana nakuomba sana mwache mume wangu aondoke. Hahusiki kabisa katika jambo lolote lile. Malizana na mimi Matayo. Alikuwa anazungumza vile Genevieve kwa sauti ya ukali kweli kweli. Na kutahadharisha ndugu yangu, jibu kila kitu ambacho utakuwa unaulizwa hapa. Narudia tena kwa mara ya mwisho, majina yako naitwa nani? Naitwa Mpango Alfred. Vizuri. Mpango, mimi naitwa Matayo Mulumbi, na wengi wanajua kwamba mimi ni gaidi kutokana na yale yote ambayo niliyafanya, lakini nataka nikuhakikishie leo kwamba mimi sio gaidi. Naamini kabisa kwamba siku moja utaufahamu ukweli wote na kunielewa kwamba mimi ni mtu wa aina gani. Ulimuua ndugu yangu wewe. Alikuwa anazungumza pale bwana Mpango kwa hasira kweli kweli, na huku alikuwa anang'ata meno. Baadaye kama nitapata muda basi nitakueleza kila kitu ambacho kilitokea. Lakini kwa sasa tuhamie katika jambo la msingi ambalo limetufanya tukulete hapa ndani.
Ni kitu gani ambacho mnataka kutokea kwangu na kutoka kwa mke wangu pia? Kuna jambo moja tu ambalo tunahitaji kutoka kwa mke wako Bwana Mpango, na ndio maana umeletwa hapa kusudi kumfanya mke wako azungumze. Leo ndio utapima upendo wa mke wako kwako. Kama atakuwa tayari kusimama na wewe katika shida, basi atazungumza ukweli, na hapo ndio utajua kweli mke wako anakupenda kwa dhati. Lakini kama upendo wake ni mdogo kwako, basi hataweza kabisa kuzungumza, na atakushuhudia wewe ukitokwa damu hapa ndani, huku yeye akikaa na siri yake moyoni. Alikuwa anazungumza pale Matayo. Matayo, nakuomba sana tafadhali msifanye hicho ambacho mnataka kufanya. Alikuwa anazidi kuomba vile Genevieve. Kanuni ya mchezo wetu itakuwa ni rahisi sana. Tueleze kile ambacho tunataka sisi kuelezwa, halafu mume wako ataondoka salama salimini hapa. Lakini Matayo, ni kwa nini unafanya hivi vyote Matayo? Muda wa kupoteza kwa ajili ya kuzungumza umepita Genevieve. Kwa sasa ni vitendo tu. Gosugosu, fanya maandalizi. Alikuwa anazungumza vile Matayo. Gosugosu alichukua kamba na kisha kumfunga Mpango Alfred katika kiti, na huku Genevieve alikuwa anapiga makelele kutaka aachiwe. Jamani, kwani kuna kitu gani ambacho mnataka kutokea kwa mke wangu mimi? Niambieni tafadhali ili kusudi niwaambie mimi mwenyewe kama na mimi nitakuwa nakijua. Alikuwa anazungumza pale Bwana Mpango. Hafahamu chochote Bwana Mpango, kaa kimya. Alifoka vile Bwana Papi Gosugosu. Genevieve, hii ni nafasi yako ya mwisho kabisa. Naomba tafadhali itumie vizuri kwa ajili ya kufunguka ukweli. Tuambie kila kitu kuhusu BOU kabla mume wako hajaguswa na kitu chochote kile. Kwa sababu unaweza kujikuta unazungumza baadaye ukweli huku mume wako akiwa taabani hapa. Alafu ikawa ni hasara kwako wakati ulikuwa unaweza kuzungumza ukweli kutoka mapema kabisa. Matayo alikuwa anazungumza vile, lakini bado Genevieve alikuwa anaendelea tu kufoka akiwa anataka mume wake aashiwe. Genevieve, huyo ni mume wako ambaye ulikula kiapo cha kusimama naye katika shida na raha. Kwa hivyo ni wakati wa kutekeleza kwa vitendo kile kiapo ambacho alikiapa mbele ya madhabahu. Mwokoe mume wako kwa kutueleza ukweli wa kile ambacho sisi tunahitaji. Ni hicho tu ambacho tunakihitaji sisi. Kwa hivyo nataka mimi nichague kati ya mume wangu ama nchi yangu, si ndio manake? Genevieve aliuliza vile swali. Chagua kimoja ambacho kitakuwa na umuhimu kwako Genevieve. Kukaa na siri ama kumwokoa mume wako. Alikuwa anazungumza pale Matayo. Genevieve alivuta pumzi ndefu na kisha alizungumza. Unajua siwezi kabisa kuisaliti nchi yangu na kutoa siri. Alizungumza pale Genevieve. Lakini mke wangu, kama kuna kitu ambacho anakitaka wa jamaa wapatie tu kusudi tujiokoe hapa. Na kwamba tafadhali mke wangu apatie kile ambacho anakitaka tu. Mpango alikuwa anamwomba vile mkewe. Funga mdomo wako Mpango. Haujui kabisa chochote ambacho kinaendelea hapa. Genevieve alikuwa anamwambia vile kwa sauti ya ukali mumewe. Hicho ambacho nachogoma kuwapatia wa jamaa ni muhimu kuliko uhai wangu kweli mke wangu. Kama ni taarifa basi wapatie tu, hautaweza kupungukiwa na kitu chochote kile. Hata kama utapoteza kazi utaweza kupata kazi nyingine tu. Funga mdomo wako Mpango, nakwambia. Alikuwa anazidi kufoka vile Genevieve. Matu anakuomba sana usifanye hicho ambacho nataka kukifanya. Basi niteseni mimi ambaye nina kitu ambacho mnakitafuta na sio mume wangu, kwa sababu mume wangu hahusiki na kitu chochote kile. Mwacheni aondoke zake tu na mnitese mimi, hata ikiwezekana mniue kabisa. Genevieve, kama nilivyokuambia tu mwanzo kwamba maongezi kwa sasa hayawezi kabisa kusaidia chochote. Na hii ni nafasi ya mwisho kabisa na kupatia. Kama hautakuwa tayari kufunguka, basi utashuhudia mumeo akipita katika shimo la moto. Na kama kweli unampenda mume wako, basi naomba tafadhali tupatie kile ambacho sisi tunahitaji, mume wako abaki kwa salama. Alikuwa anazungumza vile Matayo. Genevieve aliunguruma kwa hasira kweli kweli. Matayo alimfuata Genevieve na kisha kuinamia na kumnong'oneza kitu sikioni. Nilikudokeza tu kuhusu Gosugosu ni mtu wa namna gani, lakini nataka ufahamu zaidi kwa kumuona wewe mwenyewe kile ambacho anafanya. Alichukuliwa na waasi tangu akiwa mdogo kabisa, miaka 8. Amekulia katika mikono ya waasi msituni kwa maisha yake yote. Sehemu kubwa ya maisha yake ameitumia kwenye kupigania vita huko msituni. Kwa hivyo yeye sio binadamu wa kawaida kabisa anapokuja swala kama hili. Hana huruma hata kidogo. Yeye ni hatari kweli kweli. Hata mimi mwenyewe namuogopa hapa ambapo naniona. Kwa Kutoa uhai wa mtu ni kitu kidogo mno. Dakika chache zijazo utashuhudia haya ambayo nakwambia kwa sasa, kwa sababu nampatia ruhusa ya kumtesa mume wako mbele ya macho yako kabisa. Utashuhudia ukatili mkubwa ambao hujawahi kabisa hata kuona kwenye filamu. Nafasi unayo kuepusha yote yasiweze kutokea. Tuambie kile ambacho tunakihitaji na utamwepusha mume wako na dhama ambayo anakwenda kukutana nayo. Uko tayari kwa ajili ya kuzungumza? Matayo alikuwa anamonong'oneza vile Genevieve na kisha akamuuliza swali ambaye huyu kwa hasira akamtemea mate Matayo usoni. Basi mimi naweza kusema kwamba nimekuelewa vizuri kabisa Genevieve, alizungumza vile Matayo na huku alikuwa anainuka na kumfuata Mpango. Sasa bwana Mpango, kuna taarifa muhimu sana ambayo tunaitafuta kwa mke wako, na ndio maana wewe uko hapa muda huu hapa, na kupatia nafasi moja ya mwisho wa kumshawishi mke wako akubali kutupatia taarifa ambayo tunahitaji ili kusudi tuweze kukuacha uende zako ukiwa salama kabisa. Na kama ataendelea kuwa mkaidi, basi hatuwezi kuwa na namna nyingine bwana Mpango zaidi ya kukuingiza wewe katika tanuru la moto. Kauli ile ilimwogopesha kweli kweli bwana Mpango Alfredi. Aligeuka pale pale na kisha kumtazama mkewe Dr. Genevieve. Genevieve, mke wangu, nakuomba tafadhali waambie hicho ambacho anahitaji kusudi uniokoe mimi. Mimi ni wa muhimu zaidi kwako kuliko hiyo taarifa ambayo unaificha mke wangu. Waeleze kila kitu na kuomba. Alikuwa anazungumza vile kwa sauti ya hofu kweli kweli bwana Mpango, na huku machozi alikuwa anamtoka. Genevieve, chaguo ni lako tu. Uko na sekunde chache za kufanya maamuzi kutokea sasa. Alikuwa anazungumza vile Matayo. Matayo, tafadhali sana muone huruma mume wangu, ahusike na chochote kile. Basi nitesene mimi ambaye nahusika badala yake yeye, kwa sababu hana kosa kabisa. Genevieve naye alikuwa anaendelea kushikilia msimamo wake kwamba hawezi kabisa kuzungumza lolote lile. Matayo huyo hawezi kabisa kutueleza chochote. Gosgosi alizungumza vile. Sawa basi, endelea tuna zoezi bwana Papi, alizungumza pale Matayo. Bwana Gosgosi alivua fulana na kisha kutupa pembeni. Mpango alishuhudia mwili wa Gosgosi ulivyokuwa umejaa makovu mengi kweli kweli. Alizidi kutetemeka zaidi bwana Mpango. Gosgosi alikwenda kwenye meza iliyokuwa imesheheni vifaa mbalimbali ambavyo alikuwa ameviandaa. Sasa bwana Gosgosi, anza kwanza na mateso mepesi, na kama hatafunguka basi tutamuondoa kabisa kiungo kimoja baada ya kingine katika mwili wake. Matayo alikuwa anazungumza vile kumwelekeza Gosgosi ambaye huyo alichukua vifaa kadhaa na kumfuata bwana Mpango. Genevieve alikuwa anapiga kelele kutaka wasimtese mume wake, lakini hakuna hata mmoja ambaye alikuwa anamsikia. Gosgosi alifungua mkono wa kulia wa Mpango na kisha akauingiza katika kifaa fulani, akakifunga na kukibana kiganja cha mkono. Akachukua kifaa fulani na kisha kuanza kubandua kucha ya kidole gumba. Mpango alipiga kelele kubwa kweli kweli kuona kwamba kucha ilikuwa inabanduliwa kirahisi tu. Alikuwa anapata maumivu makali kweli kweli. Genevieve alibaki alikuwa ameuma meno kwa hasira na huku alikuwa anamtazama Papi Gosgosi ambaye huyu hakuonyesha dalili yoyote ya kujali maumivu ambayo alikuwa anahisi bwana Mpango. Matayo, please stop Matayo, alikuwa anazungumza vile Genevieve, lakini bwana Papi Gosgosi alikuwa anaendelea tu. Gosgosi, endelea na kidole kingine mpaka atakapokuwa tayari kuzungumza. Na kama hatazungumza basi utabandua kucha za vidole vyote 10. Na kama bado utaendelea kukaa kimya basi tutaendelea tu na mazoezi mengine. Usijali kabisa kuhusu kelele ambazo anatoa. Chumba hiki kimetengenezwa maalum kwa kazi hiyo tu. Sauti haiwezi kabisa kutoka nje. Matayo alikuwa anazungumza vile kumwelekeza Gosgosi ambaye huyu alimuonyesha alama ya dole gumba kwamba sawa, alafu akaibana kucha ya kidole cha pili na kisha akaanza kubandua kucha ile. Genevieve alishuhudia mume wake alikuwa anapiga kelele kubwa kwa maumivu makali. Machozi yalikuwa yanamtoka akiwa anamshuhudia mume wake akiwa kwenye mateso makali kama yale. Genevieve, unaweza kuzungumza sasa ama tuendelee? Matayo alimuuliza pale Genevieve mara baada ya Gosgosi kuondoa kucha ya tatu kwenye kidole. Nyinyi ni mashetani sana nyinyi. Na hapa kabisa kwamba hapa nikipata nafasi sitawaacha hai kabisa. Nitawaua wote nyinyi hapa. Alikuwa anafoka vile Dr. Genevieve. Gosgosi, endelea, alizungumza pale Matayo. Kucha ya kidole cha nne ilibanduliwa bila huruma kabisa. Genevieve, wote tunajua ni maumivu kiasi gani mtu anapitia pale ambapo anajikata na wembe tu kidogo.
Hebu sasa vuta picha, kucha inabanduliwa taratibu tena bila ganzi kabisa. Unajua ni maumivu kiasi gani ambayo mume wako anayapata hapo alipo sasa hivi? Tafadhali tuambie ukweli kabisa kuhusu BOU ni kitu gani, ili kusudi mateso haya ambayo mume wako anayapata yasiwezi kabisa kuendelea. Alikuwa anazungumza vile Matayo. Matayo anakuwa piza kabisa kwamba lazima nikuue wewe. Siwezi kabisa kukusamehe kwa hiki ambacho nafanya katika maisha yangu yote. Alikuwa anazungumza vile Genevieve. Gosugosu endelea. Matayo alikuwa anampatia Gosugosu maelekezo ya kuendelea kung'oa kucha mmoja baada ya nyingine. Gosugosu endelea tu. Matayo alikuwa anampatia maelekezo Gosugosu ya kuendelea kung'oa tu kucha za bwana Mpango. Gosugosu alikwenda katika meza na kisha kuchukua mashine ya kutobolea, akachomeka msumali na kisha alijaribu kwa kutoboa ukutani. Matayo, Matayo, alikuwa anaita vile Genevieve, na huku alikuwa analia mara baada kuna kwamba ile mashine inakwenda kuingia kwenye mwili wa mumewe. Njia ya kumsaidia mume wako ni moja tu Genevieve, ni kuzungumza ukweli. Matayo alizungumza vile na huku alikuwa anamtazama Genevieve. Gosugosu endelea tu, alizungumza pale Matayo. Gosugosu alimsogelea Mpango na kaiwasha ile mashine na kisha ikazunguka. Alafu alianza kuizamisha katika kile kiganja cha mkono ambacho alikuwa amebandua kucha zote. Alitoboa mpaka msumali ulipotokezea upande wa pili kabisa wa mkono. Matayo akamfuata Genevieve. Umemsaliti mtu ambaye uliapa mbele ya madhabahu kwamba utasimama naye katika tabu na raha. Umeshindwa kuishi kiapo chako. Wewe ni mwanamke shetani kabisa wewe. BOU ni bora kuliko mumeo. Alizungumza pale Matayo, alafu akamsogelea Gosugosu. Mfungue wewe jamaa. Kumfungua tena Matayo? Gosugosu alishangaa kweli kweli. Mfungue tu. It's over. Alizungumza pale Matayo. Gosugosu alifuata maelekezo ambayo alikuwa amepewa na kisha kufungua Mpango. Matayo akamwelekeza ampeleke kwenye chumba kingine. Kabla hajatoka, Matayo akamfuata Genevieve. Na hii ndio itakuwa ni mara yako ya mwisho kabisa katika maisha yako yote kumuona tena mumeo. Alizungumza pale Matayo. Ya bwana, kilichoendelea tukutane katika sehemu ijayo. Hiyo itakuwa ni sehemu ya 9 ya simulizi hii nzuri ya mpango maalum wa msimu huu wa mwisho, msimu wa 6.